Siku ya Jumatano ndio ilikuwa mwisho wa hatua ya 16 bora katika michuano hii ya UEFA Champions League, na tumeshuhudia michezo miwili mikubwa ikichezwa, Liverpool wakienda pale Arena wakikaribishwa na Bayern pamoja na Barcelona vile vile wakiwakaribisha Lyon pale Nou Camp. Mchezo umemalizika na hatimaye Liverpool pamoja na Barcelona wameweza kuendelea na hatua nyingine inayofuata, hatua ya robo finali. Kwanza tuanzie hapo kwa sababu nadhani tulimaliza uchambuzi uliopita tulivyozungumza kuhusiana na hizi games kabla hazijachezwa, mkaweka maoni yenu na of course mmepatia.
Naam. Yeah.
Baki ulisema Liverpool anapita, huyu alisema Barcelona na Barcelona, si ndio?
Sema nimekosea kwenye magoli.
Liverpool na Barcelona. Kwenye magoli ndio ulichemka, si ndio? Simon, kwanza unaitazamaje michezo na una kipi cha kuzungumza kwa matokeo haya ya Jumatano?
Nikianza na game ya Barcelona pamoja na Lyon ambayo ilikuwa ni moja kati ya game nzuri sana ambazo zilichezwa usiku wa jana, na Barcelona kuibuka na ushindi mkubwa au unaweza kusema ushindi mnono, yeah.
Ushindi mkubwa.
5-1.
Yes, ushindi wa goli 5-1. Katika magoli hayo Lionel Messi, nyota mchezo, aliibuka kidedea kwa mara nyingine baada ya kufunga goli 2 pamoja na kuasisti goli 2. Hii ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Lionel Messi ambaye watu wengi walikuwa wakimtazama kwa jicho jingine, kwa maana ya kwamba walikuwa wanadhani labda pengine angeweza kulipa kisasi cha ndugu yake au mpinzani mwenzake
Hat-trick.
Bwana Ronaldo.
CR7 kwa kufunga goli 3, lakini haikuwa hivyo. Lionel Messi alifanikiwa kufunga goli 2 pamoja na kuasisti goli 2. Goli jingine lilifungwa na Philippe Coutinho pamoja na Dembele kukamilisha magoli 5, lakini goli la Lyon alifunga Tousart ambaye aliipa goli la kufutia machozi Lyon katika mchezo wa jana usiku.
Sawa. Esco, kwako wewe ambaye jana ulituambia Barcelona anashinda 1-0.
Naam.
Sasa sijui uliwaza nini tena ukasema Messi anashinda goli 1 tu.
Na kiukweli
Ukaniambia kwamba Messi kwa sababu Ronaldo ameshinda atakuwa na pressure, vitu vingi ulivyoongea. Baada ya kuona goli 5, niambie hali ilikuwaje?
yeah. Kwanza tufahamu kwamba Barcelona ni timu kubwa sana. Umeona ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, kina Messi na vitu kama hivyo. Ukimzungumzia mtu kama Messi, amesema Simon hapa, ametia bao 2 peke yake, ameassist magoli 2. Kwa hiyo ni kama yani ana faida kubwa katika timu. Kwa hiyo kushinda bao 5 walistahili, japo mimi jana, unajua bana masuala ya kutabiri haya. Sometimes mtu unatabiri bao 1 bao 2, lakini mwisho wa siku unakuja kuona tofauti jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo ulikuwa mchezo mzuri na sikushangaa sana kuona Barcelona wanampiga Lyon bao 5-1, lakini pia watu walikuwa wanamwangalia Messi kuona, amesema Simon kwamba atafanya nini, maana juzi yake mwenzake Ronaldo alifanya makubwa, alipiga hat-trick pale na kuivusha Juve kwenda hatua robo finali, lakini Messi pia naye hakufanya makosa, kapiga 2, ka assist 2, Coutinho pale kamalizia.
CR7.
Kwa hiyo na wao wanaingia hatua robo finali, namwe kuiona Barcelona ikicheza na Juve.
Kwa kifupi sasa tuzungumze michezo hii kwa sababu tumeitazama michezo yote miwili. Liverpool wakiweza kuendelea pale Arena kufanikiwa kupita kuelekea robo finali, lakini vile vile Barcelona akimgaragaza Lyon kwa goli 5. Tumeangalia kipindi cha kwanza Barcelona walionekana kutawala mchezo.
Yeah.
Lakini kipindi cha pili baada ya wale Lyon kuchomoa goli, mambo yalibadilika.
Yeah.
Dakika za mwanzo kabisa kipindi cha pili waliweza kuwa na umiliki mzuri wa mpira na kufanya kabisa game, waliweza kuicontrol game kwa kiasi kikubwa sana kabla ya goli 4 tena kuja kupatikana. I mean goli 3 tena kuja kupatikana. Una mtazamo gani juu ya hii game?
Nadhani kwa namna ambavyo Barcelona walianza mchezo wa jana, walianza kwa speed sana, hali ambayo kidogo ilikuwa ikiwapa pressure mabeki wa Lyon ambao muda mwingi walikuwa wakionekana kulinda kwa kipindi cha kwanza, hali ambayo ilisababisha Barcelona kuweza kuenda kipindi cha kwanza wakiwa wameongoza kwa goli 2-0. Hii ilikuwa ni moja kati ya mistake sana kubwa sana kwa Lyon, kwa sababu nadhani walikuwa na uwezo pia wa kuweza kucheza mpira na wenyewe wa kuforce, au nikiwa namaanisha kushambulia, ili na wenyewe pia waweze kutengeneza nafasi. Kitendo cha kuruhusu kufungwa goli 2 kipindi cha kwanza ilikuwa ni moja kati ya mistake kubwa sana, kwa sababu tunaelewa timu kama Barcelona ni moja ya timu ambazo zinacheza mpira wa kasi na mpira wa kushambulia sana.
Yeah.
Hii ilikuwa ni moja kati ya makosa makubwa sana kwa Lyon kipindi cha kwanza, lakini kama unavyosema kipindi cha pili waliimarika, walirudi kwa spidi, wakaweza kumaintain mchezo, kitu ambacho kiliwasababisha waweze kupata goli la mapema dakika ya 58 ya mchezo waliweza kusawazisha na mpira ukawa 2-1. Nadhani waliweza kupata nguvu, lakini kama tunavyojua wachezaji kama wa Barcelona ni wachezaji wenye njaa, wachezaji ambao kila siku wanawaza kuandika historia mpya.
Yeah. Watu hawariziki.
Yes, jambo ambalo nadhani pia Barcelona kutokana na uzoefu wa michuano hii iliweza kuwasaidia kuweza kupata magoli mengine matatu na kufanya mchezo kuisha kwa goli 5-1.
Okay.
Yeah.
Liverpool wanafanikiwa kupita pale Arena.
Moja ya game moja kubwa na ngumu mbele ya Bayern wenye uzoefu.
Hey, I see.
Jana tulisema kwamba vijana wa Liverpool hawana uzoefu mkubwa ukilinganisha na timu kama Bayern.
Yeah, ni kweli.
Pengine Bayern sasa ndo zama zimekwisha, maana naona wakina Lewandowski wameshindwa kufurukuta siku ya jana.
No, si kwamba zama zimekwisha. Na mnukuu Simon Robert alisema kwamba mara nyingi Klopp amekuwa anazimudu timu za Ujerumani sana sana Bayern, na ile ligi ameichezea kwa muda mrefu, anawafahamu vizuri. Nadhani pia kocha itakuwa amesaidia sana ule ushindi, na Liverpool amenishangaza. Sikudhani kama wangeshinda bao 3 umeona kwa moja. Nilisema ni 1-1, lakini ukiwa ugenini umeona tena mbele ya Bayern unampiga 3, unampiga la kwanza, unampiga la pili mpaka la tatu. Umeona? Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo kiukweli tuwapongeze sana Liverpool, lakini pia hata kocha na spidi ya wachezaji, teamwork na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sidhani kama labda tuseme zama zimekwisha za Bayern Munich, hapana, lakini pia tuangalie na mpinzani wake alikuwaje.
Yes. Kama anavyosema Esco, kwa mimi naweza nikasema labda kile kizazi cha dhahabu ambacho walikuwa nacho Bayern Munich, nadhani kimepotea kusema ukweli, kwa sababu ukiwalali kabisa jana Bayern hawakuwa mchezoni, walipotea, hawakuonekana kuimarika kama ambavyo tumezoea kuiona Bayern Munich, timu ambayo siku zote imekuwa ikiwa na namna nzuri zaidi ya ushambuliaji, namna ambavyo wanakuwa wanashambulia kwa spidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa inasumbua sana katika michuano hii ya UEFA Champions League, lakini kwa siku ya jana ilikuwa tofauti sana.
Really.
Kile kizazi ambacho tulikuwa tumekizoea cha kina Ribery, cha kina Robben, cha kina Muller, ambao ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa ina force sana kuweza kupata matokeo, sidhani kama bado kipo kwa Bayern Munich.
Very true.
Nadhani ni wakati muhimu sasa kwa Bayern Munich kujipanga upya, kuangalia namna gani wanaweza kuboresha kikosi chao kwa namna moja au nyingine, ili watakaporudi msimu ujao waweze kujipanga upya. Lakini pia tukiangalia kwa upande wa Liverpool, walikuwa ni moja kati ya timu ambayo inahitaji pongezi sana, kwa sababu walionekana kuumudu mchezo tangu mwanzo, namna ambavyo walikuwa wakicheza, walikuwa wanashambulia, namna ambavyo walikuwa wakiweza kwenye backline, walikuwa wanakaba, walikuwa wana force.
Yeah, kweli. Yeah.
Unaona kabisa ni timu ambayo ilikuwa ina njaa. Kama unavyomjua Klopp ni mmoja kati ya makocha ambao wana falsafa ya kuhitaji kufunga sana, tofauti na namna ambavyo Bayern jana walikuwa wanaonekana, kwa sababu walikuwa wanacheza mpira ambao unaona kabisa sio timu ambayo ilikuwa inahitaji matokeo. Kwa hiyo niwape pongezi Liverpool kwa namna ambavyo walicheza na wakafanikiwa kupata matokeo ya goli 3-1.
Liverpool waliingia na njaa mzee, waliingia na njaa.
Watu maneno yanazungumza kwamba na kwa mtazamo mchezo wa Bayern anasema jana walikuwa katika uwezo mbaya sana kuperform. Performance yao imekuwa ni mbaya sana.
Yeah, ni kweli.
Wewe una utafsiri vipi mchezo?
Simon ameongea point moja ya msingi sana. Amezungumza kwamba kile kizazi cha Bayern kwa sasa, nadhani kuna haja ya timu ya Bayern wao wenyewe kuangalia jinsi gani wanaweza wakaitengeneza timu yao kwa ubora ambao ulikuwa nao zamani, kwa sababu zamani ukisema unacheza na Bayern lazima ujipange vizuri, na ni ngumu sana kutawala mchezo kwa asilimia kubwa. Ukiangalia shots on target wamepiga 6 hawa Liverpool, Bayern 2. Unaona kabisa gap iliyopo hapo tayari, yani uwezo wao bado haukuwa ule ambao watu wengi tumeuzoea kuuona kwa Bayern Munich.
Kufika kwenye lango la Liverpool.
Kwa hiyo nadhani wajipange tena upya, wameshatoka, wajipange tena upya kwa msimu ujao. Umeona kwenye kombe la mabingwa hili, hii ligi ya mabingwa ni kwa namna gani wanakuja kuweza kuweka ubora ule ambao tulishauzoea kuona zamani kwa timu kama Bayern.
Nadhani pia hapo hapo ukiangalia namna ambavyo Sadio Mane, mchezaji huyu wa Liverpool, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameimarika sana. Tunapozungumzia moja kati ya strikers wa nchini Uingereza ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri, huwezi kumtaja Sadio Mane kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao anaonekana anahitaji mafanikio, anahitaji kutengeneza rekodi mpya katika historia ya maisha yake ya mpira.
Wanafanya vizuri, yeah.
Hichi ni moja kati ya kitu ambacho kitawasaidia sana Liverpool, kwa sababu namna ambavyo Liverpool walipata goli la kwanza mnamo dakika 26, unaona kabisa ni jitihada binafsi za Sadio Mane, namna ambavyo aliweza kumtoka kipa wa Bayern Neuer.
Yeah. Yeah, kweli. Yeah, ni kweli.
Alimpiga moja ya chenga ambayo nadhani yeye mwenyewe akuelewa nini kimetokea, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo kwanza aliweza kutokea ule mpira, mimi binafsi sijui alikuwa ameenda kufanya nini, kwa sababu sikuona haja ya yeye kutokea mpira ule kwa sababu wakati Sadio Mane ameshika mpira alikuwepo na mabeki wawili ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa na uwezo wa kumudu, kumkaba, kumzuia, lakini namna ambavyo alitokea ikampa urahisi Sadio Mane kuweza kumpiga chenga na kuchop ule mpira na kuingia wavuni.
Ya kutoka, yeah, ni kweli. Ya kumzuia, yeah, ni kweli. Nadhani ile chenga baada ya kulala yule kipa aliiota vizuri.
Ya, kama una
Ilikuwa inamjia ndotoni, kumbukumbu mbaya kwamba huyu
Kumbukumbu mbaya sana.
yes.
Afrika kila Mwafrika mtu mweusi.
Nadhani pia hii inaweza ikawa ni advantage sana kwa Sadio Mane ambaye anaonekana kuimarika sana. Jana aliibuka kuwa man of the match kwa kufunga goli 2, lakini pia ukiangalia namna ambavyo walipata goli lao Bayern, Tunaweza tukasema jana magoli yote yalifungwa na Liverpool.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Matip alifanya makosa ambayo yalianzia katikati ya mchezo, na ndio maana tukiangalia baada ya kujifunga alikuwa akiwalalamikia wachezaji wenzake, japokuwa yeye ndio amejifunga, kwa sababu makosa hayakuanzia kwake.
Yeah, kweli, kweli.
Makosa yalianzia kuanzia kwenye sehemu ya kiungo ambapo mchezaji wa Arsenal Gnabry aliforce na kupitia pembeni na kuweza kuhakikisha kwa namna moja au nyingine anauingiza ule mpira katikati, jambo ambalo Matip akajichanganya na kujifunga na kuwapa nafasi Bayern Munich kuweza kufunga goli jingine.
Yeah. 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 Okay. Tukisema kwamba tuseme kama Liverpool wangekuwa makini ingekuwa 3-0.
Yes.
3-0.
Kama makini ungeimarika, umeona Bayern angepigwa 3-0.
Yeah. Kwa Bayern alikuwa hana uwezo wa kupata goli kwa siku ya jana. Sawa.
Yes, hapo hapo nimalizie kwa namna ambavyo kuweka statistics vizuri hizi kuhusiana na mchezo wa jana. Van Dijk kama tunavyomjua, mmoja kati ya mabeki hali zaidi duniani ambaye alitua Liverpool akitokea Southampton.
Yeah.
Jana kama umefuatilia katika mitandao ya kijamii wanakuambia kwamba Bayern ilikuwa icheze na Liverpool, ilikuwa inacheza na Soton ambaye kwa sababu ukifuatilia kwa namna moja au nyingine Liverpool wamekuwa wakiwanyanyasa sana Southampton katika madirisha ya usajili.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Wamekuwa wakichukua wachezaji wengi sana pale, imekuwa kama ni njia yao au ni daraja kwao, kwa sababu wakiona mchezaji mzuri pale wamechukua.
Yeah, ni kweli. Udhaifu
Ni jambo zuri, imewasaidia sana.
ndo sehemu yao.
Na Van Dijk aliweza kufunga goli moja zuri la kichwa ambalo lilimshinda kipa Bayern Munich na kuifanya Liverpool kuweza kuongoza kwa goli 2.
Yeah, ni kweli.
Lakini mwishoni mwishoni kabisa mchezo Sadio Mane akaandika goli la pili, assist kutoka kwa Mwafrika Mo Salah ambaye alifanya kazi nzuri sana ya kuuchopu mpira ambao ukamfikia moja kwa moja direct Sadio Mane na kufunga goli la kichwa. Ilikuwa ni moja kati ya assist nzuri sana kwa Mo Salah usiku wa jana.
Yeah.
Sawa, timu 8 sasa zimefanikiwa kupita kwenye hatua hii. Nani unafikiri anaweza kuchukua kombe la UEFA? Nani mnampa nafasi zaidi?
Katika kutabiri kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, tuache kwanza hatua inayofuata tuone nani na nani wanaweza kupita, lakini imekuwa ni advantage kubwa sana kwa Uingereza ambayo imefanikiwa kuingiza timu 4. Ni jambo kubwa na ni jambo zuri, inaonyesha kwa namna moja au nyingine ligi ya Uingereza imeimarika.
Yeah, kweli.
Yes, imeimarika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kupitisha timu 4 imekuwa ni jambo kubwa na watu wengi nadhani wamefurahi. Kwa wale ambao tunashabikia mpira tumeona utofauti sasa. Unajua kwa kipindi cha miaka katikati hapa tulikuwa tukiona ligi ya Spain, ligi ya Spain ilikuwa ikichukua nafasi kubwa sana, lakini kwa mwaka huu imekuwa ni tofauti.
Hakuna balance fulani. Sana, yeah.
Uingereza imechukua nafasi kubwa. Kwa hiyo siwezi kutabiri moja kwa moja nani atachukua ubingwa, lakini nazipa nafasi timu za Uingereza. Moja kati ya timu ya Uingereza inaweza ikaibuka bingwa UEFA Champions League kwa mwaka huu.
Sawa. Unamlenga kati ya Man City, Manchester United, Liverpool pamoja na Spurs.
Spurs. Yes.
Haya, Esco, mtazamo wako ukoje?
Naam.
Nani unampa nafasi zaidi umezitazama hizi game, timu zote zinavyocheza, uwezo wao na unazifahamu vizuri.
Yeah.
Nani unafikiri labda anaweza akalinusa lile kombe la UEFA msimu huu?
Okay, kwa asilimia kadhaa ni muunge mkono Simon kwamba unajua hii ni hatua ya 16 bora imeisha, wanaingia robo finali hapo. Sasa bado kuna ugumu upo kwanza hapa robo kwenyewe. Bado kuna ugumu sana upo. Japokuwa sioni Ajax na Porto kufika mbali. Umeona?
Ajax na Porto. Na of course ni watu wengi nadhani wanatamani, mashabiki wengi wa hizi timu kubwa wanatamani sana kupangiwa wakutane labda watu wa robo finali wakutane na
Siwaoni.
Yeah.
Porto, Ajax, lakini huwezi jua anaweza kufanya maajabu.
Na Ajax au Porto. Yeah, of course Ajax sio baya sana.
Sio kuwabeza.
Yeah.
Yeah, si timu za kubeza kwa sababu mpaka hatua ambapo zimefikia inaonyesha ni timu ambazo zinapambana
Yeah.
Yeah.
kuhakikisha zinaweza kupata kitu katika kila mechi ambayo zinacheza.
Kwa sababu Ajax kamtoa Real Madrid. Sio kitu kidogo.
Yeah, kweli.
Labda Porto ambaye amemtoa Roma anaweza kusema sawa, ingawa Roma ni timu kubwa lakini sio kama Real Madrid.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
So Ajax nao vile vile sio kuwapinga sana.
Kwa timu za Uingereza zipo timu nne, lakini nawaona sana Man City na Liverpool kufika mbali.
Man City na Liverpool.
Yeah, kwa sababu nikiangalia michezo yao, vipigo vyao, uwezo wao wanavyocheza, spidi yao na vitu kama hivyo.
Na msimu uliopita Liverpool alimtoa Man City.
Yeah, ndugu zangu
Kwa sasa hivi wamefanikiwa kusonga wote wawili.
wa Trafford mtanisamehe, lakini kiukweli siwaoni kufika mbali.
Okay.
Japokuwa Juve na Barcelona naona pia kufika mbali zaidi. Wewe unajua unajua wewe unawaombea kina nani wafike. Mimi natamani kumuona Barcelona na Juve wakicheza robo finale.
Wakifika finali. Au kwa pamoja robo finali. Eh bwana. Acha tuone kama itatokea hivyo basi itakuwa ni jambo jema na tutaona kwa mara nyingine tena Ronaldo na Messi wakikutana katika michuano hii ya UEFA. So acha tuone kwa sababu ndo tunaelekea katika hatua ya robo finali na nadhani timu zote zilizofanikiwa kupita ni timu nzuri, sio timu za kubeza. Kwa hiyo pengine tutakavyofahamu nani anakutana na nani katika hatua ya robo finali, pengine inaweza katupa picha sasa ya nani anaweza kuwa bingwa wa UEFA msimu huu.
Okay. Natamani sana kuwaona Barcelona na Juve.
Natamani sana Ya kwa hatua robo hapa.
Wakutane hatua robo finali. Sasa ni vita kati ya Messi na Ronaldo.
mmoja atoke.
So guys, shukran sana kwa time yenu. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Escadon pamoja na Simon Robert.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.